Karibu mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini katika tafakari yetu asubuhi hii ya leo, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Na tafakari yetu inaongozwa na somo kutoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 4. Tusikilize Injili. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohani alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, utupe sisi kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika tafakari hii ambako neno ambalo tumelisikia, tunaona wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wanashikwa na shauku kwamba wawe na sala ambayo kama Yohani alivyowafundisha wafuasi wake. Kwa hiyo wanamwomba Kristo naye awafundishe sala ambayo watakuwa wanaisali kila siku kama wanafunzi wa Yohani walivyokuwa wanafanya. Na Yesu anawafundisha sala rahisi, sala ya Baba Yetu. Anawaambia wanaposali wamwite Baba aliye mbinguni, wazungumze na Mwenyezi Mungu aliye mbinguni. Ndugu zangu, sala ya kweli ni ile sala inayotuunganisha sisi pamoja na Mwenyezi Mungu. Na Yesu ndio maana anawaambia msalipo mseme Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunahitaji kumtukuza Mwenyezi Mungu, tunahitaji kumwita Mwenyezi Mungu na kuzungumza naye. Sala ya kweli ni ile sala inayotuunganisha sisi pamoja na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Kristo anapowafundisha wafuasi wake sala ya msingi, anawafundisha kwamba wamwite Baba aliye mbinguni, ili Baba aliye mbinguni awaongoze. Na neno la pili linaloendelea, Yesu anapowafundisha anawaambia ufalme wa Mwenyezi Mungu uje, yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatimie. Ufalme wako Mwenyezi Mungu uje, ututawale sisi, utuongoze sisi. Yale ambayo unataka sisi tuyafanye yafanikiwe kwa msaada wako Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya hii sala yote tunafundishwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu atubariki katika yale tuyafanyayo. Lakini la msingi tunamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, utusamee makosa yetu. Na hii inaweka sharti kwamba utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamee wale waliotukosea. Sasa swali la msingi hapa ndio hili kwamba sisi tunampa Mwenyezi Mungu sharti kwamba Mwenyezi Mungu utusamee makosa yetu, utusamee madeni yetu kama sisi tunavyowasamee wengine. Sasa swali, je, kweli tunatoa msamaha? Na kama hatutoi msamaha, maanake kuna watu wengine mtu akimkosea anamwambia mimi sitakusamee mpaka kaburini. Sasa kama usamei mpaka kaburini, Mwenyezi Mungu, hii sala tunayosali ya Baba Yetu, kama hauko tayari kutoa msamaha, basi ni bora usisali sala ya Baba Yetu, kwa sababu hili sharti unalomwekea Mwenyezi Mungu, unisamee kama mimi ninavyomsamee yule aliyenikosea. Sasa ninapokataa, manake namwambia Mwenyezi Mungu usinisamee, kwa sababu siko tayari kusamee wengine. Kwa hiyo ni sala ya Baba Yetu, ndugu mtazamaji, inatupa tafakari kubwa sana, na hii inatupa tufanye kazi kwa matendo. Tufanye kazi kwa matendo, kwamba kile tunachokisali kama kweli kinatoka moyoni, maana yake lazima tuwe tayari kufanya mabadiliko. Pale ambako tunakataa watu wanapotukosea, tunakataa kuwasamehe, maana yake tunajikosesha msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu je, akikataa tutafanya nini? Katika Zaburi ya 130 aya ya kwanza mpaka ya 4 tunaona mzaburi anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Lakini Mwenyezi Mungu hata akiwa na huruma, Mwenyezi Mungu pia ni mwenye haki. Mwenyezi Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo haya masharti ambayo tunamwekea, yani tujihesabie sisi wenyewe kwamba kama kweli nimemwambia Mwenyezi Mungu Anisamee makosa yangu kama na mimi ninavyowasamehe wengine, alafu ninakuwa mgumu wa moyo wa kutokusamehe, manake ili sharti litakuwa gumu sana. Kwa hiyo katika tafakari hii tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo hasa wa unyenyekevu, wa kumtambua yeye, wa kuwatambua binadamu wenzetu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na kuwa tayari kuwasamehe pale ambako wametukosea, lakini pia kuwa tayari kuomba msamaha pale tunapokosea na sisi, lakini pia kuwa tayari kutafuta suluhu pale ambako tunakosewa, kwamba Mwenyezi Mungu anavyotuambia anatusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe wengine. Hajasema kwamba ni lazima yule ambaye umemkosea au yule ambaye amekukosea aje akuombe msamaha. Msamaha unapaswa utoke kwa kila upande. Wewe ambaye umekosewa, wewe ambaye umekosea. Umekosewa, unahitaji kumwita ndugu yako na kumwambia, ndugu yangu, hapa ulichokifanya umenikosea. Atambue, pengine mwingine atambui kwamba amefanya kosa. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu atuongoze daima, tumtambue Mwenyezi Mungu na tutambue ndugu zetu, tuwasamee ili na Mwenyezi Mungu aweze kutusamee. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imeletwa na mimi Padre Joseph Massenge, paroko wa parokia Makongo Juu na mkurugenzi wa Tumaini Media. Nakutakia siku njema.